Shenzi wewe, una hata haya ustiriki, mwanamke ubebeki, mwangalie upo upo tu, wewe ujikwai.
Hebu acha upumbavu bwana, hiyo mshenzi mpumbavu. Shida nini kwani? Una matatizo gani?
Matatizo yangu unajui makubwa, unaniuliza mimi matatizo yangu, matatizo yangu ndio sababu.
Ndio sababu mimi ndo nilokuleta duniani. Mlaumu aliokuleta duniani babu upo. Wakati anakuleta sema asante Mungu nimepata mtoto, kumbe akapata jinamizi.
Nani jinamizi?
Wewe Jinamizi.
Mimi jinamizi? Mamkubwa, unanijua unanisikia? Unanijua unanisikia? Nitakuonyesha mbushi wangu. Una hata haya wewe.
Bwana wewe.
Kama unavyonijua siogopi dudu wala mende. Wewe ujikwai.
Wewe unaogopa dudu na mende.
Kwani mpaka dakika hii unasemaje? Unatakaje mamkubwa?
Kitu gani bwana unaniharibia siku? Kwani shida ni nini ndugu yangu? Toka huko kelele kibao vipi umefumaniwa?
Nifumaniwa mimi kuna kunifumania? Sababu ni wewe. Mwanamke una hata haya, upo upo tu, mbele ya kueleweki, nyuma ya kuchezi, mbele ya kutikisiki.
Hakutikisiki. Hebu tazama kwanza. Nionyeshe.
Shoga yangu uko vizuri. Mamkubwa umepika nini kwanza?
Nakwambia shoga yangu, toka asubuhi domo linaniwasha sijagombana.
Mimi mwenyewe sijagombana, maana nikakupigia simu tuje tugombane, umepika nini tule, maana mdomo tayari ushachachuka.
Nimepika mtoli shoga yangu.
Mtoli una mgonjwa?
Mgonjwa hivi, mgonjwa si wewe, ungekuja kwangu kama huna njaa.
Eh, mamkubwa nimekuambia tugombane bila sababu za msingi, ugomvi ushaisha.
Bwana, hebu njoo tule. Pika vyetu mtoli.
Ndo mtoli.
Eh, tunakula mtoli ila naye nao umezidi mdomo. Unaongea kama chuchu.
Eh, basi ameisha, kesho nitakuja tena tugombane bila sababu za msingi.